Wazo letu ama idea yetu ilikuwa ni kutengeneza diesel, kuachana na hii diesel ambayo inatokana na petrol. Diesel ambayo tunaitengeneza sisi ni kutokana na mimea inaitwa Jatropha.
Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Dunia inakabiliwa na changamoto nyingi sana na njia pekee ya kutatua changamoto hizo ni elimu na uthubutu pekee. Kupitia maonyesho ya kimataifa ya ujasiriamali katika chuo cha ufundi Arusha, wanafunzi wanaonyesha kiu yao ya kutatua changamoto hizo na kuzigeuza kuwa fursa za kuwapatia kipato na ajira. Mawazo yao hapa yanashindanishwa na mawazo bora zaidi yanapewa kipaumbele cha kuyawezesha yakamilike katika uhalisia.
Ya kuziangalia zile bunifu zote ambazo zinaweza katani kuwa kitu ambacho kika of commercial value, tuweze kuangalia namna ya kusupport na idea zao sisi kaishia njiani.
Now we're getting to the number one. Oh.
The best.
And this is for the emergency pet dispenser from Mario and Analea.
Oh! More hands of applause to the solver of the problem, to dispensing parts. Congratulations, Judge.
The winners have thought of something that about 50% of the population would have wished they had access to years ago. This idea is something that once you know where to get it, women depend on it. The presentation had the judges totally convinced, and we believe this is not only a great business opportunity, but also helps women when they are in need. Already at the first day of the Entrepreneurship Week, Marianne and Analea are determined and confident about the potential of the business opportunity. Two persistent and potentially successful businesswomen are standing here in front of us. Congratulations, ladies. Well done.
And good luck, you become best of the best always.
Well done.
More hands of applause to them. They are going to solve one of the existing problems in Tanzania and in developing countries. Congratulations, ladies, and all the best in your best innovation.
Mgeni rasmi katika maonyesho hayo ni balozi wa Uholanzi nchini, Mheshimiwa Wiebe de Boer, aliyeelezea ubunifu huo kuwa ni mkubwa unaweza kuisaidia dunia na kuwa ajira kwa vijana hao, huku akipongeza chuo cha ufundi Arusha kwa kuwa na programu hiyo.
Arusha Technical College, and what we have just done is present the prizes for the Entrepreneurial Award. It's the first Entrepreneurial Award that the Technical College of Arusha is handing out. They have organized this contest together with the Hanze University in the Netherlands. That's also why I am here to present those awards. What is so important of this Entrepreneurial Award is that the technical students already at university learn how to put their education in practice, how to become an entrepreneur or how to be able to work in a company. With this entrepreneurial contest, everybody could pitch his or her, or sometimes in a group, idea to make a business or to apply technology in a new way. And that is a very inventive process. See what your customer really needs. A very practical way of learning to apply technology in the market. And because of this innovative idea, we have also supported this, and I commend really the Technical College of Arusha, and especially the rector also, for taking this initiative, because this is really what you need to connect the students that graduate with their future and with their jobs.
Ni jambo ambalo limekuwa gumu kwa kiasi fulani, lakini tumeamua kama chuo cha ufundi Arusha kuhakikisha kwamba tunakipatia mwarobaini jambo la vijana kujiajiri wenyewe bila kutoka hapa. Tunajua kwamba vijana wetu wengi wana mawazo mazuri ya kibunifu ndani ya vichwa vyao. Kuyabadilisha haya mawazo ya kwenye vitu halisia ambavyo mtu mwingine ataweza kulipia kupata hiyo huduma ni jambo ambalo tumeamua sasa tuanze kulifanyia kazi. Na jambo la kwanza tulilofanya Ni kujenga mahusiano na wenzetu kutoka Uholanzi. Tuna mahusiano nao siku nyingi tu kutoka Hanze University. Tukawauzia hiyo idea kwamba tunataka kuwaongezea maarifa vijana wetu ili wawe nayo ambayo yataweza kufanya kile walichonacho kibadilike kuwa na kitu ambacho kinashikika, ambacho kitawapa ajira vijana wetu. Na wakalipokea hilo wazo na wakaomba fedha kutoka kwa Hanze Foundation. Wakatoa pesa, ndiyo siku ya leo wakawa wamekuja wenzetu wa Uholanzi kutoka Uholanzi na makampuni mbalimbali yapo hapo Arusha, maana Arusha ina Waholanzi wengi sana wanaohusika na kilimo cha mbegu hata na maua. Kwa hiyo tukashirikiana pamoja kuanza kutrain vijana wetu namna ambavyo watoe ile idea walionayo, wazo walionao kichwani mwao na kulifanya kuwa kitu ambacho kinaweza kikauzika. Na hilo tuko tunafanya kwa wiki nzima, na siku ya leo tunamshukuru kwamba Mheshimiwa Balozi wa Uholanzi nchini Tanzania ndio amekuja kama mgeni rasmi katika kuwapa vyeti na kuwapa tuzo mbalimbali, na vivyo kuna pesa ambazo zimeandaliwa kutoka Hanze Foundation ambazo zitatumika kama wanaita seed money kuwasaidia vijana wetu kufanya zile idea ziwe kitu halisia.
Kwa majina naitwa Adamu Yahaya Salum na ni mwanafunzi wa Pipeworks Oil and Gas Level 6. Niko na mwenzangu hapa anaitwa Omari Dauda, anasoma mechanical, anasoma level 6 katika chuo cha ufundi Arusha Technical College. Wazo letu ama idea yetu ilikuwa ni kutengeneza diesel ambayo ni alternative diesel, kuachana na hii diesel ambayo inatokana na petrol. Diesel ambayo tunaitengeneza sisi ni kutokana na mimea inaitwa jatropha. Jatropha ile tunachukua zile mbegu, tunakamua mafuta. Tukishapata yale mafuta, kuna chemicals ambazo tunaenda kuchanganya kutoka kule maabara, tuna produce diesel ambayo diesel inakuwa ni efficient zaidi ya hii diesel ambayo inatokana na petrol. Kwa hiyo wazo letu ndio hilo tumeenda kurepresent pale. Ukilinganisha na uchumi wa saizi, mafuta yamekuwa ni yamepanda juu, yako katika kosti kubwa yani. Wazo letu kwa ujumla limelenga kuenda kupunguza gharama za petrol, kwa sababu jatropha kama jatropha, yale mafuta ya jatropha ni mafuta ambayo yako katika bei ya chini. Jatropha kwa Kiswahili au mimi nayafahamu kwa kikabila tunaitaga mibono. Mara nyingi hiyo miti inakuwa inatumika kama fence na kijijini inakuwa inajiotea tu bila kuwa na kazi yoyote.
Especially kwa Tanzania hichi kitu hakijawahi kufanyika, lakini kama nita brief nita explain vizuri ni kwamba mafuta haya amesema ni mibono, lakini mmea wowote ule unao provide mafuta tunaweza tukatengeneza diesel. Tumetengeneza sample zaidi ya 14 ambazo tumetoa diesel na tumetest kwenye engine, zimeweza kufanya kazi na zimekuwa approved na mashine, yani kwamba smoke pollution to the environment inasaidia vipi, lakini pia ni mazuri kuliko petroleum diesel inayochimbwa in how, kwa sababu pia ukiangalia shortage of expansion of the life engine, kuongeza muda wa engine. Kwa sababu gani? Yale mafuta tunayotengeneza sisi yanakuwa yana lubricant nyingi. Yanavyokuwa na lubricant nyingi, maana yake yanaenda ku avoid friction, misuguano wa vyuma kwenye magari. Yanavyopunguza misuguano, tuna avoid smoke, bad dark smoke ambayo inapelekea pollution, lakini pia tunapopunguza misuguano tuna avoid component wear, tunapelekea engine ku last long. Lakini sio hivyo tu, through this kama tutawekezewa, manake tunaweza pia provide employment opportunities kwa vijana. Umeona, kwa whatever the plans, hata mafuta unayotumia kupikia tunaweza, lakini sasa hivi mafuta ya kupikia yamepanda, hatuwezi tukatumia kutengeneza diesel. Tutakuwa hatujengi bali tunabomoa, tutauza diesel 20,000. Lakini ili tuweze kutengeneza, maanake pia hata mafuta ya kula yaliyotumika ambayo mara nyingi watu labda wanayamwaga, wanaya waste, hayo pia tunaweza tukayatumia, lakini haitakuwa direct source kwa sababu hayatojitosheleza. Kwa tutatumia different mimea na tunaangalia mmea gani ambao utakuwa fertile kwa Tanzania na ambao tutautumia na tutaweza kufanya uzalishaji huo.
Labda serikali katika nyakati hizi ambazo tumeona bungeni pia wabunge wakilalamika mafuta yamepanda juu zaidi, kipi kifanye kwenu ili hayo mawazo yawe kweli na labda nchi ipate kidogo solution ya kupungua kwa gharama ya mafuta?
Okay, cha kwanza ambacho najaribu kuliongelea hilo swala ni mimi nashauri tupunguze uagizaji wa diesel na tuanze kuzalisha sisi wenyewe, kwa sababu tuna malighafi Tanzania za kutosha na nchi yetu ni inaweza pia kuzalisha. Lakini apart from that, chuo chetu ni kime, na wakati yuko hayati Mheshimiwa hayati Magufuli alikichagua kiwe chuo ambacho kitacho provide nishati, yani nishati ya aina yoyote, na sisi pia ni tupo katika hilo kundi. Kwa Serikali pia tutaongeza wigo hata wa uchumi wa self development hata na pia na kwa taifa kwa ujumla, kama tutauza mafuta chini. Kwa kama litafikiwa hili wazo, maana yake pia itapunguzwa, Sumatra wataingilia na tutaweza kuwa productive. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi Tanzania kuna ujenzi mwingi unaendelea, mashine nyingi zinatumia diesel. Kwa kama zitatumika, maana yake watu wataweza kujenga nyumba whatever the cases kwa bei nafuu. Lakini sio hivyo, background economy ya Tanzania ni agriculture, kilimo. Kilimo pia na yeye tumemgusa large scale agriculture, nikiongelea maana yake vilimo vikubwa vile. Kwa pia na yule anatumia different machines, tractors, anatumia diesel. Lakini pia na yule pia tutamgusa. Maana yake I think the project au the business idea ni very productive. Kwa na inahitajika sana na nchi yetu. Kwa nchi yetu tukiwa tumelenga katika kusaidia watu wote, jamii zote, manake we are going to make it, na ni wazo zuri.
Kwenye petroli vipi? Utafiti haujafika huko?
Petroli pia tumefika. Sio petroli tu, tunafika mpaka kwenye mafuta ya ndege. Lakini wanasema inabidi uanze cha kwanza ukikamilishe, twende cha pili tukikamilishe, tufuate cha tatu.
Mwisho kabisa sasa, yani kitu gani haswa nyinyi mkiwezeshwa uzalishaji wa diesel unaweza ukaanzia kwenu hapa Tanzania?
Kikubwa ambacho tunahitaji cha kwanza tunahitaji pia experts. Tunahitaji pia wataalamu, though we have made it, lakini tunahitaji wataalamu ambaye anaweza akasema okay, hii inabidi tuongeze hivi kwa sababu hii tuongeze some features, sababu we never perfect. Lakini kingine we need funds. Funds from the government, funds from the private sectors ili tuweze pia kulikamilisha hilo. Lakini apart from that pia tunaweza tukasema tunahitaji government policy to allow tufanye, kwa sababu uuzaji wa mafuta iko chini ya EWURA. Kwa hiyo lazima pia shirika lile liweze kutoa, I mean TBS, I don't know, EWURA watu approve ili tuweze kuruhusiwa nchini.
Wakati fulani tulifanikiwa kwenda katika mafunzo yetu hapa chuoni katika baadhi ya migodi midogo midogo kule Mbeya Chunya. Tukaona ambavyo bidhaa ambazo zimetokana na vifuu vya nazi ambazo kisayansi zinaitwa activated carbon zinatumika katika kuvuna dhahabu. Sasa hivi vifuu vya nazi vikibadilishwa vinakuwa carbon. Hii carbon ni kama mkaa fulani au chenga chenga za mkaa ambazo kwa kuzitumia zina uwezo wa kufyonza ile dhahabu. Kwa hiyo tunachokifanya tunayeyusha dhahabu na makemiko mbalimbali kutoka kwenye mchanga. Halafu ile dhahabu iliyoyeyuka tunaipitisha kwenye hizi activated carbon. Kwa hiyo yenyewe inakuwa na uwezo wa kufyonza na kuhifadhi ndani. Na hivyo ndivyo tunavyoweza kuvuna dhahabu kutumia hizi coconut shells ambazo tumezipeleka na tunazizalisha kama vifuu vya nazi. Kwa wazo letu au idea yetu ilikuwa ni hiyo, kwa sababu Tanzania tuna vifuu vingi vya nazi, tuna plantation nyingi za nazi. Kwa hiyo idea yetu ni kutumia hii fursa tulionayo, kwa sababu rasilimali zipo ndani ya nchi, kutengeneza hii activated carbon, kwa sababu nyingi zinazotumika kwa sasa zinatoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tutaweza tukazitengeneza sisi kama wanafunzi, wakati mwingine sisi kama chuo au kama nchi, na tukatumia kuvunia dhahabu na tukapelekea maendeleo ya kiuchumi kwa sisi wenyewe, chuo na nchi kwa ujumla na hata dunia. Kwa hiyo ndio wazo letu kuu. Tunahitaji kwanza ushauri na kutiwa moyo, lakini pia tutahitaji financial support, kwa sababu baadhi ya njia tunazotaka kuzitumia ili ziwe za rafiki zinahitaji amount of money ya kutosha kidogo. Kwa hiyo tunahitaji financial support na vitu kama hivyo ili kuweza kufanikisha hiyo.
Naitwa Mariam Joseph, ni mshiriki wa Entrepreneurship Events. Natoka mwisho. Ni mhandisi mtarajiwa wa Electrical and Automation Engineering. Business idea yetu ilikuwa ni kudesign mashine ambayo itamsaidia mwanamke eneo la akiwa kazini, shuleni, ofisini, akiwa airport, akiwa kwenye ndege, kwenye basi, kwenye treni, apate access ya kuweza kujistiri. Wanawake tunakutana na changamoto ya kuwa katika siku zetu, na sasa hivi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa unakuta mwanamke hajui lini ataenda siku zake za, kama mnavyoelewa, nikisema siku namaanisha menstruation period kwa Kiingereza, yani anaona siku zake za mwezi mwanamke. Sasa mwanamke anashindwa kujistiri pale anapopata emergency, yani ghafla akaingia period, haoni kitu ambacho anaweza kikamsaidia kwa haraka, kwa anakuwa ana panic au anakuwa bored au anakuwa katika hali ambayo sio nzuri. Sasa sisi mashine yetu itakuwa na accessibility, yani itakuwa na uwezo wa kumwezesha mwanamke mahali popote atakapokuwepo aweze kupata huduma hiyo kwa haraka. Kwa makao tutakuwa na mashine za aina tatu. Mashine ya kwanza itatumia fingerprint, kidole, Kwa ajili ya kudeliver pad. Yaani utainsert kidole kwenye mashine itakutolea pad automatic. Mashine ya pili itatumia kadi. Kutakuwa na kadi ambayo itakuwa configured, utaingiza kadi itakutolea hiyo pad.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.